Bana ni aje, mimi naitwa Rashid Mlawa, hapa ni News Update Media. Leo nimekutana na Nyanda Kabundi. Moja ya vijana ambao wamejizolea umaarufu mkubwa sana katika mitandao ya kijamii ikiwemo mtandao wa Instagram, lakini sana zaidi TikTok. Akija na maneno yake yale ambayo yametrend kinoma noma. Nipo naye hapa kuweza kuzungumza naye mawili matatu kuweza kufahamu yeye ni nani, anatokea wapi na idea ya yote hayo imetokea wapi. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika YouTube channel yetu hapo, lakini vile vile utufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii. Tunafahamika kama News Update Media mwaka 2023. Ukiandika hivyo utatupata kule Facebook, Instagram na mtandao wa X. Huyu hapa ni Nyanda, maarufu sana na Ogopa, msukuma mmoja kutoka Geita. Bana ni aje?
Safi.
Ogopa wewe.
Ni hatari, ogopa, jidanganye, hizi ni za wachache wewe.
Hii ni ya wachache. Bana, anayekufuatilia hivi sasa angependa kumfahamu pengine Nyanda Kabundi ni nani, yeye ni nani, anajishughulisha na nini, pengine hata maisha yake yapoje, anayekutazama hivi sasa.
Mimi ni mfugaji pia ni mkulima. Ndio maisha yangu ya ufugaji na ukulima. Hayo ndio maisha yangu.
Kuhusu familia,
Na familia na mke na watoto wawili.
pengine tumeona zile trending zako za ogopa, hii ni ya wachache, pengine labda ungetuambia idea ilianziaje, yani kitu gani ambacho kimekusukuma na kufikiria kufanya hivyo?
Kwenye msemo wa hatari, ogopa, jidanganye, huo nimeanza nao tangu yani sijaanza kujirekodi haya mambo ya simu. Unaona, nimeanza nayo zamani kidogo tulipokuwa sisi tuna tabia wafugaji, tuseme nyasi zikipungua hapa mnahama kwenda upande mwingine. Sasa mnaenda na majirani wadau mbalimbali, mnaenda kukaa sehemu hii moja. Mkifika hapo ndio hivyo msemo ukaanzia hapo. Nikiamka asubuhi ni hatari, ogopa. Mwishoni watu wakanizoea, nikisema hatari watu wanaamka wanasema ogopa, ogopa. Hiyo ndio ikawa maarufu sana.
Hatari kwa ng'ombe au hatari kwa maisha yenu nyinyi kama wafugaji?
Ni hatari, yani ni hatari kwa maisha yetu tunaoishi. Unajua ukiwa unaishi, sisi maisha ni ya poli poli sana. Mnakutana na vitu vingi vigumu, manyoka, mafisi, simba, chui, vitu kama hivyo. Vitu vigumu ndio mnakutana navyo. Hayo inakuwa ni hatari. Ogopa, jidanganye, hizi ni za wachache wewe. Kwa hiyo porini ni pa wachache. Mnafukuza fisi, mnafukuza wanyama mbalimbali wakali, hiyo ikawa ni za wachache.
Okay. Na umekuja kifugaji, hii dress code ya leo ipoje? Naona mabuti hayo nini, kinjunga cha kutosha mzee baba.
Ni hivyo tu, ni nguo ambazo ninazo nazivaaga na imeamkia tu leo nikaona nivae tu. Nivae tu bana.
Mtaani huko ilikuwaje wakati unatembea tembea uswahilini na nini, ukiwa umevaa hivyo? Unajua tupo mjini hapa na wewe umetokea kando kando kidogo, kama unavyosema huko ni wachache.
Na hizi ni za wachache wewe. Unaweza ukatembea sehemu kote huwezi ukaona mtu ametupia kama hivi leo. Huwezi ukamuona.
Oh, ni ya wachache.
Hizi ni za wachache.
Kuna ile clip yako ya kwanza kabisa nakumbuka ulikuwa unajirekodi unaonesha cheni. Unasema Wasukuma hatujui kutupia. Hii ni nini unyama huu eh? Ile cheni ulinunua shilingi ngapi?
Ile cheni ni ya gharama sana ile. Maana naweza sema nilichukulia Geita. Geita kabisa penyewe kwenye madini. Ukiangalia hata kuna clip ambazo nimefanya niko na makota vitu kama hivyo. Hiyo imenigharimu milioni 3.
Ile cheni.
Milioni 3 hiyo imenigharimu.
Ulikuwa na shati fulani hivi kama ni ya kitenge, sijui material ile.
Huo ni unyama. Huo ni unyama, hizo ni za wachache. Hizo ni za wachache, ile nimedesign mimi mwenyewe.
Kumbe mbali na ufugaji pia wewe ni designer wa nguo ama mshonaji.
Nilipangilia kwamba mkiniwekea shati kama hii, hii inakuwa ni za wachache.
Ukaanza kusema sasa kwa nini nisiwaambie watu.
Siwaambie watu jinsi ninavyotupia. Siku nilitupia sana. Nikadilip sana ikabidi ni
Kwa hiyo mtazamo wa kusema kwamba uanze kujirekodi ni uhalisia wako. Kuna chochote ambacho kilikusukuma pengine, au labda kuna message ulikuwa unaifikisha kwa watu baada ya kuona kwa nini hiki kipo hivi, basi nifikishe ujumbe kwa namna hii?
Hiyo ni message ambayo nilikuwa nafikisha jinsi watu wanavyotuchukulia sisi wafugaji wanatuambia sisi wafugaji ni wachafu, wafugaji ni watu wa shamba.
Vitu kama hivyo. Na wakati sisi ndio wafugaji tunakamua sisi maziwa, tunaleta mjini, tunauza ng'ombe, nyama, vitu kama hivyo. Hivyo tunamiliki sisi. Ndio nikaanza kusema kwa nini kama sisi wafugaji ni wachafu, kwa nini mnatumia maziwa na wakati tunayakamua sisi? Unaona? Vitu ilianzia hapo. Ikawa kama ujumbe nafikisha, kwa nini mnatuona hivyo?
Mapokeo baada ya hapo pengine labda unaishije sasa? Ushatuambia kwamba una familia, una mke na nini. Tunajua mjini mambo ni mengi, ushakuwa star kwa namna moja au nyingine. Mapokeo yamekuwaje na wewe unayapokeaje?
Nayapokea vizuri sana mapokezi, watu walivyonipokea. Sikutegemea mimi mwenyewe kama mimi nitakuwa hivi au nitakuwa na mapokezi kama haya. Kwa kweli hata mimi imenishangaza kidogo.
Inakupa faida kiasi gani mpaka hivi sasa?
Na faida kubwa sana, faida kubwa sana, maana ukiangalia kwenye matangazo pia inanilipa, TikTok yenyewe inalipa. Kwa hiyo vitu vyote, yani tuseme tu iko vizuri.
Bado watu wamekuja na ule mtazamo kwamba Wasukuma na kutumia TikTok na nini na nini. Wewe umewezaje kutumia ukiwa ni mfugaji, shughuli zako pengine zinaweza zisiwe zinakuruhusu sana kwa sababu uko polini, mtandao unaweza ukawa unasumbua, shughuli zako zenyewe, pengine smartphone inaweza ikawa shida. Uliwezaje kumiliki na ukaja na idea ya kufungua TikTok account na kuweza kutupia vi content kama hivyo ambavyo vimeanza tu kwa fikra zako wewe mwenyewe bila kutegemea?
Cha kwanza simu nilipoinunua akaunti alinifungulia. Kuna rafiki yangu ndo alinifungulia hiyo akaunti. Ndo na kuanza kuingiza hizo idea. Na maana akaunti nilifunguliwa na huko kijijini kuhusu mambo ya mitandao. Kuhusu mambo ya mitandao, naweza sema mitandao wameboresha zaidi. Sasa hivi sio kama zamani. Zamani kipindi tunakuwa sisi, mtu akitaka kupiga simu haja na, yani kuna sehemu unakuta, kuna sehemu ambayo watu mnakutania pale.
Labda upande juu ya mti.
Lakini kadri ya siku zinavyoenda maminara yanawekwa hadi maporini. Hiyo ikawa ni bora, ikawa wakatuboresha zaidi kitu kama hicho.
Sasa mpaka kwa sababu nimekuwa nikikufuatilia kwenye mitandao ya kijamii hivyo na hata baadhi ya media zingine, nimekuona ukifanya interview katika media mbalimbali kule Dar es Salaam. Pengine ni kwa muda mrefu haupo nyumbani Geita. Sasa zile mali zako kama ng'ombe, ni nani ambaye anasimamia huko? Pengine labda ni muda mrefu haupo Geita mpaka hivi sasa.
Wasukuma tuna tabia ya kusapotiana sana. Tuna tabia ya kusapotiana sana. Ukiona kitu kama hicho makaka zangu ikabidi wasimamie wao. Wasimamie wao, ina maana tayari iko kwenye usimamizi wa makaka zangu. Kwa hilo kabisa haina shida, hakuna noma yoyote.
Una ng'ombe wangapi mpaka hivi sasa?
Na ng'ombe wengi sana. Ng'ombe wengi sana.
Kadiria wanaweza wakafika wangapi?
Naweza sema kwamba kwa kutaja idadi hapo ninaweza nisitaje kutokana na namna ya kiusalama, mimi kujiweka kwa usalama zaidi.
Ila ni wengi.
Wengi sana, wengi sana, wengi mno.
Umesema kaka zako wanasimamia ng'ombe ambao wapo. Nyumbani nyinyi mpo wangapi?
Nyumbani familia yetu tuko wengi. Tuko wengi sana, familia nzima.
Yani wewe, ndugu zako, dada zako, pengine kaka zako, wadogo zako.
Sisi kwa mama tu ni watoto 11.
Na wewe una watoto wangapi? Wawili.
Watoto wawili.
Unafikiria labda kufika level hizo za watoto 11 na zaidi pengine?
Kwa hilo Mwenyezi Mungu ndo anajua. Mwenyezi Mungu ndo anajua, yeye ndo anajua kila kitu. Kwa hiyo hivyo ni kumwachia Mwenyezi Mungu. Unaweza ukapanga, Mwenyezi Mungu asikupangie.
Ndoto zako za kutaka kuwa na wake wengine bado zipo, na pengine kama zipo unataka uwe na wake wangapi?
Kwa sasa hivi ni watatu. Nifikishe wanawake watatu.
Watatu.
Nikifikisha watatu, labda sasa kama hapo nitakuwa naona kama kiwango bado kinaniruhusu kuongeza, naongeza.
Kiwango gani zaidi huwa unaangalia kuongeza mke mwingine?
Kwa sasa hivi nikifikisha kwanza watatu, alafu hapo ndo naanza sasa kuona kwamba hapa inaruhusu kuongeza tena, ila nifikishe kwanza watatu.
Ndo nakuuliza kitu gani ambacho unakiona hiki sawa kinaniruhusu kupata mke mwingine? Ni kitu gani ambacho unakihisi nikiwa nacho hiko au nikifikisha kiwango hicho na kuwa na mke mwingine?
Naweza sema nikupenda tu. Nikupenda tu na kutamani kwamba mimi Siku nimefikisha hiki kitu inakuwa njema sana. Nikupenda tu yani moyo tu na hichi kitu nikiwa nacho inakuwa njema sana. Ni vitu kama hivyo.
Na hiyo kuwa na wake wengi nayo ni wachache, sio?
Ni za wachache. Hizo ni za wachache.
Sawa, mimi naweza nikakushukuru kwa kile ambacho umeniambia. Una chochote cha kuambia fans wako? Saizi tumeingia mwaka 2024 sasa. Ikiwa ni juzi tu hapo tumeuaga mwaka 2023. Una followers kibao katika mitandao ya kijamii. Anything to say to them?
Cha kwanza ishakwambia na linomba sana, yani mtu ambaye namtanguliza sana meneja wangu Alizi Mtaji ndio kasimamia hivi vitu vyote, na kwenye huu mwaka naweza sema naweza mshukuru sana Alizi Mtaji. Mwaka nimevuka vizuri. Kwa wadau pia naweza omba wanisupport, sababu nimekuja kuonekana na kitu, tusapotiane. Na sasa hivi nimefungua account YouTube ipo ya Nyanda Kabundi, Instagram na TikTok pia wanisupport kama kijana wao, na Facebook na penyewe nimefungua. Kwa hiyo ni kitu kama hicho.
Management yako imejipangaje? Kwa sababu misemo kama hii huwa mara nyingi inazoeleka mtu fulani kuianzisha, alafu baadaye inatumika na mtu mwingine katika namna tofauti tofauti. Management imejipangaje kuhakikisha labda inaweza ikaweka mambo ya kisheria sawa sawa ili kuweza kubaki na misemo hii ya Nyanda iwe ya Nyanda tu?
Tayari hiyo tushamaliza. Meneja wangu kasimamia kila kitu, kashani saini, yani kila kitu kapitia. Meneja wangu yuko vizuri, ni hatari. Ogopa.
Ni wachache wewe.
Kwa meneja wangu hizo ni za wachache wewe.
Sawa, na kuna la zaidi ambalo pengine unaweza ukawa promise watu wako ambao wanakufuatilia, kwa sababu inakuwa kama ni wachache sana ambao wanatokea hivyo, wana trend alafu wanapotea. Utakumbuka hata wewe mwenyewe kama ulikuwa mfuatiliaji mzuri kule Geita kulikuwa na wale wakina wale madogo wale wakina Mudi, sio kofi moja, asikudanganye huyu kama utakuwa unawajua. Ni watu ambao wame trend alafu tena wamepotea. Kwako wewe hii itakaaje?
Mimi naamini cha kwanza, mimi sikuingia kama comedian. Mimi nimeingia kwa ajili ya kuonyesha uhalisia wangu. Mungu, Mwenyezi Mungu ndo naweza nikasema Mwenyezi Mungu ndo kanifikisha hapa. Ni yeye Mwenyezi Mungu ndo ataamua kwamba wewe nikupandishe zaidi uzidi kuonekana kimataifa au nikushushe. Maana nikisema kwamba mimi ndo nimejifikisha hapa, hamna, ni Mwenyezi Mungu kwa kweli. Maana mimi kwanza sikujua kama na hicho kitu, sikujua malaiki, sikujua kila kitu. Nimejikuta tu Mwenyezi Mungu kaanza kuniletea watu muhimu na kuniweka kwenye muongozo mzuri. Ni yeye Mwenyezi Mungu ndo kanileta na atanirudisha yeye. Maana nikisema mimi sijaja kwa nguvu labda mimi ni comedian hivyo yani. Ndio hivyo, na huo msemo labda na kuweza kuta ni Mwenyezi Mungu ndo. Maana hiyo, na hata huo msemo niliamka tu siku umwa tayari huo msemo ufanye na ukatrend kijijini na umetrend sasa hivi Tanzania nzima. Kwa kweli ni Mwenyezi Mungu ndo naamini yeye ndo anajua kila kitu.
Upo News Update sasa, unaweza kuwaambia watu kwamba hapa ni wapi? Ni hatari na vitu kama hivyo. Ikiwa hapa ni watu wachache tu wanafika.
Ni wapi update news?
News update. Update.
Niko news update. Ni hatari. Ogopa, hizi ni za wachache wewe. Nalia news update. Babe, hii no hilo. Ni hatari.
Waogope.
Ogopa. Hizi ni za wachache wewe.
Sawa sawa. Na mtazamaji wa News Update, nilikuwa na Nyanda Kabundi. Yeye ni mtu ambaye ana trend sana katika mitandao ya kijamii. Ameeleza hapo kwamba idea imekuja tu katika uhalisia wake ambao yeye amekuwa akiufanya. Ni baba wa watoto wawili akiwa na mke mmoja, lakini ndoto yake ama maono yake kuongeza mke, na hata na hivyo ni kujiongeza, kujiimarisha ili kuweza kufika mbali zaidi kama Mwenyezi Mungu atamsaidia. Mimi ni Rashid Mlawa na hapa ni News Update Media. Pengine unaweza ukacomment, ukatuuliza swali lolote, ukadondosha komenti zako ambazo unazifikiria katika mitandao yetu ya kijamii ikiwemo YouTube channel hapo. Lakini vile vile tunapatikana katika mitandao ya kijamii kama vile Instagram, Facebook na Twitter, tukipatikana kama News Update Media mwaka 2023. Mpaka wakati mwingine, kwa sasa bye bye.